Siku zote suluhu njema ya mgogoro ni kukaa pamoja na kutafuta mwarobaini na suluhu la mgogoro au migogoro katika jamii husika.
Na suwe wakulima wa kijini tauka tuvyo vyaligwa suwe vanenjo tunavolima. Mnakona? Sasa vino sasa tumelima tena vino sasa vitu vyetu vimewa vikubwa. Kwa nini jamani mtuishe? Mnakusudia jaje?
Wataalamu wa mipaka mipya walisema kwamba mipaka mipya isiwe sababu, kama kuna mali za watu ziachwe kama zilivyo, kama kuna hifadhi ziachwe kama zilivyo, hatima yake. Lakini baadhi ya wenzetu bado hawajalikubali. Kama sisi watu wa Kibuteni, watu wa Mkunguni, hifadhi yao iko ndani katika eneo letu, lakini tumeridhia na tunailinda kwa pamoja.
Ndiyo, naam. Na hivi ndivyo ilivyotokea hapa katika shehia ya Kibuteni, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, baada ya wanajamii wa shehia mbili ya Kibuteni na Kijini kukaa mbele ya mkuu wa wilaya na kufika suluhu ya mgogoro wa uvamizi wa eneo la hifadhi ya msitu wa jamii ambalo liko katika shehia ya Kibuteni.
Tunaomba tu sisi watu wa Kibuteni na watu wa Kijini turidhiane, tukubaliane kwa mujibu hizi sheria, kwa sababu haya yote ni mapenzi makubwa. Kama alivyosema, hazikutakiwa kuchukuliwa nguvu za papo kwa papo, za moja kwa moja. Ndio maana vikao vingi tumevifanya kwa ajili ya suluhu.
Lakini kabla ya maridhiano hayo, huku nyuma nini haswa kilitokea?
Niliwaita masheha, nikawaita wakulima, nikawapa elimu, lakini bado wakaendelea na kufanya ile kazi. Mimi sasa mheshimiwa, nikataka kutumia sheria sasa. Sheria ichukue mkondo wake. Tukatumia mwanasheria kwenda kituo cha polisi. Na mwenzetu pia askari polisi wakasema bado tuna haja ya kukutana nao ili kitakachotokea baada hapo na sisi tuwe tumewaambia kwa midomo yetu, wameelewa utaratibu. Mheshimiwa, alilofikia leo lilotuleta ni hilo.
Kumbe jambo hili ni la muda sasa. Mkuu wa wilaya Kusini Unguja naye alipata muda wa kulizungumza jambo hili.
Hili jambo tulikuwa nalo kipindi kirefu, kwa sababu tulikuwa tunajua athari zake, na kama alivyozungumza mkurugenzi, zikataka kuchukuliwa zile hatua za kisheria zaidi, tukasema wacha tusubiri kwanza, kwa sababu pengine wananchi wetu au wakulima wetu hawajapata ile elimu ya kuhusiana na swala la misitu. Lakini kama alivyozungumza mkurugenzi, kama tayari ile eneo lishawekwa la hifadhi tokea kipindi hicho ambacho mimi nakumbuka hata hiyo siku ukongeza alikosema na nilikuwepo mpaka hivi leo, labda kama kuna mkulima kuna mti wake, basi taratibu zitachukuliwa, lakini hatuwezi kuacha msitu ukaendelea kukatwa. Yani mbali ya kukata msitu, lakini pale pia pana kianzio cha maji ambapo watu masheha wote wamezungumza hicho kitu, ambapo maji ya huko huko Makunduchi nyumbani huko yanatoka hapo, sote tunaelewa. Kwa hivyo tutakaa na mkurugenzi na timu yake na maafisa wa misitu kuangalia namna gani kwanza tuwajue wakulima wanalima katika maeneo, lakini vile vile lazima tuseme kuanzia leo ile eneo lisiendelee kulimwa, lisiendelee kukatwa miti. Tumeelewana jamani? Wakulima tumeelewana? Tusiendelee kukata miti huko, tutakuja kuathiri athari zaidi. Hivi sasa tunaona maji yanatoka tunayapata, lakini kesho na kesho kutwa tukiendelea kukata miti huko, hata maji tunapata kwa Makunduchi na sehemu nyingine tutayakosa.
Hakika siku zote nyumba bora hujengwa kwa msingi imara na ushirikiano wa pamoja, kama suluhu hii ilivyopatikana kutokana na maridhiano ya pande zote kwa vikao na makubaliano ya pamoja. Hapa ni Kusini Unguja, mimi Fatma Salim, Sajuki Online TV.